Wakati naendelea kupambana kuhakikisha ninakuletea majengo ya bei rahisi, majengo ya kawaida unayoweza kujenga kwa bei ndogo. Huko Geita Katoro huko anatokea mtu anafanya maajabu ndani ya sherehe moja tu, anatunza karibu nyumba hizi 200. Yaani pesa anayotunza pale unaweza ukajenga nyumba kama hizi 200. I say.
Jenga kwa mpango sahihi, uepuke hasara nyingi.
Kama hapa duniani kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake, nina uhakika kabisa kuna wengine kamba hiyo hawajafungwa. Sasa hapa nimekuletea jengo zuri la kisasa lenye vyumba viwili vya kulala, lakini humo ndani ni unyama sana. Naomba utulie hapo niweze kukuelezea kila kitu hapa.
Kila chumba kina mwanga, uzuri na usalama, vyote vinakwenda pamoja. Jenga kwa ramani.
Hili jengo ndani lina vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja cha kawaida, lakini kuna sebule, jiko, choo cha public, ni bila kusahau store na ina veranda mbili. Hapo nimeizungumzia haraka haraka
Imara yenye kuvutia macho.
kwamba hapo kwenye jiko lake pia kuna store, kwa hiyo inaongeza pia sifa fulani hivi. Na hili jengo kwa urefu na upana wake mita 9 kwa 9 of course. Ni jengo zuri sana kwa wale wenzangu na mimi hapa. Sasa tuachane na watu wa Katoro Geita huko. Wale wenzangu na mimi hapa, unatakiwa kuandaa jumla ya tofali zako za blocks 1700, lakini kama utatumia tofali za kuchoma basi andaa tofali zako 6500 peke yake, unaweza ukakamilisha hili jengo. Kumbuka hizo tofali nilizozitaja hapo ni tofali ambazo zitakazotumika kuandaa boma peke yake. Hazitahusisha tofali za msingi, kwa sababu tofali za msingi zitategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo hilo sasa litakuwa ni jukumu la mafundi, kwa sababu wao wanafika katika kiwanja chako. Kwa hiyo hilo nalo unatakiwa kulijua.
Leta thamani, tuchague leo.
Ukija kwenye upande wa bati, ili jengo kidogo limeenda juu of course na kidogo limetanuka. Hapa tutatumia jumla ya bati za futi 10 72. Bati 72 za futi 10 ndizo ambazo zitakazotumika hapa, lakini kwenye mbao za kenchi hapo zitakuwa mbao 150. Jengo litakuwa na muonekano huu unaoweza kuonekana hapo. Kumbuka ramani kama hizi huwa tunaandaa kulingana na mahitaji. Kwa hiyo hata we hapo una uwezo wa kutoa mahitaji yako na tukakuandalia ramani vizuri tu. Lakini pia nawakumbusha wale wote ambao wanataka kutazama ramani hizi ambazo tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii kupitia WhatsApp zao, inawezekana na ni rahisi sana.
Usisite rafiki yangu, jenga kwa mpango sahihi, uepuke hasara
Bwana ni hivi, tuma message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, ambayo ni 0758 260 690. Andika neno niunge, message yako ije kupitia WhatsApp. Message ije kupitia WhatsApp kwa sababu message ikitumwa kawaida ni changamoto sana kuweza kuzi access. Kwa hiyo tuma message kwa WhatsApp, andika neno niunge. Baada ya hapo nitakupatia link na kupitia link hiyo utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu, na kila tunapokuwa tunaweka ramani utakuwa sehemu ya watu wa mapema sana kuzitazama ramani hizo hapo.
Naleta kiwango cha juu sana, nyumba nzuri imara yenye kuvutia macho. Anza nasi leo.
Lakini pia nikukumbushe na nikuombe tena usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana na jina ni hilo hilo. Kwa hiyo utakapokuwa unatutafuta basi na uhakika utatupata katika mtandao wowote ambao wewe unaotumia. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Ramani zetu zimebuniwa kwa ubunifu wa kisasa.